Nam, hujambo na karibu. Hii ni M Sport ndani ya MARANATHA Online TV. Bwana, stori kubwa ni kuhusiana na Simba yafanya usajili mpya leo. Upande mwingine kabisa ni msanii wa muziki wa Singeli kwenye ardhi ya Tanzania, Dulla Makabila amesema kuwa alikuwa ni shabiki wa Yanga kwa sababu familia yake aliikuta ikiwa upande huo, jambo lililomfanya yeye pia awe shabiki wa timu hiyo. Hivi karibuni Makabila aliomba kuwa shabiki wa timu hiyo ya Simba kwa kile alichoeleza kuwa ni maumivu aliyokuwa anayapata kutokana na matokeo ya timu hiyo aliyokuwa akiipenda awali. Bwana, leo Aprili 19 Makabila ametambulishwa rasmi kuwa shabiki wa Simba na ameachia wimbo rasmi kwa ajili ya Simba. Unakuwa ni usajili mpya kwa upande mwingine kabisa, ikiwa ni ule wa mashabiki wa timu hiyo iliyo na tiketi ya kushiriki hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa Afrika. Alichokizungumza Dulla Makabila.
Na mimi Simba kitambo tunaizimia. Kwa watu wanaonijua vizuri watakuwa wanalijua hilo. Unajua mimi sikuwahi kufurahiaga maisha ya soka kiukweli, kwa sababu niko timu ambayo naona kabisa mapenzi yangu hayapo kule. Mimi nilikuwa Yanga siizimii toka nafanya vizuri, umeelewa? Lakini ni timu ambayo marehemu baba yangu alikuwa kila siku anafululiza kununulia jezi za Yanga mpaka nakuwa mtu mzima. Kwa hiyo nikajikuta tu ile automatically nipo Yanga. Lakini baadaye mwenyewe sasa, baada ya kujitambua kuona kabisa mbona na mapenzi yangu, naangalia soka linalokuja Simba, naona kabisa mpira upo huku, umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa nimenipa tabu kidogo kwa haraka haraka kuhama, kwa sababu nyimbo yangu ya kwanza ilivyonipa mimi jina ni nyimbo yangu ya Yanga, umeelewa? Kwa hiyo nikasema tu ngoja tu nifanye maamuzi yangu, kama ni nyimbo nitafanya kama tu sadaka, na ya Simba nimewatengenezea ngoma yao, nimeitambulisha leo pale.
Naam, ni kusii tu kwamba endelea kutufuatilia MARANATHA Online TV. Nachotaka kukwambia ni kwamba bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii.